Kuja ni picha ya ajali mwenyewe nilikuwa nimeiona kabisa. Ninaiona gari ile pale inazama mpaka ninawaambia wenzangu, oya, ile pale ajali inatokea, kama vipi twendeni tukatoe msaada.
Sasa wakati anakuja kulikuwa na jamaa yule jamaa si chizi sijui si chizi yule alikuwa amevuka maeneo wakati hapa. Kwa hiyo bwana kuna kumkwepa. Na hii gari ndio imemshinda ndio kutumbukia huko chini bondeni.
Hawa ni baadhi ya mashuhuda wa tukio la ajali ya gari la abiria maarufu kama daladala ambalo linafanya safari zake Makumbusho na Tabata Segerea ambalo limetumbukia katika daraja la njia panda ya Kigogo jijini Dar es Salaam. AyoTV tumefika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda, ambapo inadaiwa daladala hiyo ilikuwa na abiria kadhaa ambao wamejeruhiwa, huku mashuhuda wakiendelea kudai ya kwamba dereva alikuwa anamkwepa mtu mwenye matatizo ya akili.
Jina langu mimi naitwa Ramadhani Rashidi. Tukio nimelishuhudia na nimeliona kusema ukweli wangu wa Mungu. Shughuli yangu mimi hapa, sisi tunatoa mchanga na tunatoa na matairi mabovu. Tukio ile imetokea mida kama ya saa 8 hivi.
Wakati huo ulikuwa ukifanya nini hapo?
Wakati huo mimi nilikuwa natoa matairi, wenzangu walikuwa wanachimba mchanga. Gari imetokea upande wa kushoto wakati anakuja ikaingilia upande huu wa kushoto darajani. Gari ilivyokuwa inakuja ni picha ya ajali mwenyewe nilikuwa nimeiona kabisa. Ninaiona gari ile pale inazama mpaka ninawaambia wenzangu, oya, ile pale ajali inatokea, kama vipi twendeni tukatoe msaada. Tukawahi kwenda kutoa msaada, hamna mtu alokufa, bahati nzuri. Sema walobaki wote ni majeruhi tu.
Kwa wewe upande wako umeokoa watu wangapi?
Kwa mimi upande wangu mimi nimebahatika kuokoa watu 6. Walikuwa majeruhi, mmoja kavunjika kiuno, mwingine kavunjika miguu, mwingine ndo mwili mzima ufanyi kazi. Ndo kama vile tumeokoa, umekuja msaada kamili hapo, wamekuja matrafiki, imekuja gari moja kwa moja umepelekwa hospitali. Sababu kwa mimi hapa sababu sijaiona vizuri. Sema waloiona pale juu wanasema dereva alitakiwa mgonge mtu. Sema kumkataa, yani kamkataa yule mtu, yule mtu kaja kagongwa na pikipiki.
Mimi naitwa Aba Shantari, mkazi wa Magomeni hapa. Mara kufika muda kama ya saa 7 kasoro hivi, ile kosa ilikuwa tokea juu kulikuwa inaenda zake huku Buguruni. Sasa wakati anakuja kulikuwa na jamaa yule jamaa si chizi sijui si chizi yule alikuwa amevuka maeneo wakati hapa. Kwa hiyo bwana kuna kumkwepa. Na hii gari ndio imemshinda ndio kutumbukia huko chini bondeni.
Gari ilikuwa na abiria?
Eh, ilikuwa na abiria.
Na pengine ulivyoshuhudia baada ya kudondoka huko ilikuwaje?
Bakuli yetu ilidondoka chini tu, ndio hivyo tu, uzuri ilipotokea ilitokea kama kiubavu. Ila tukushukuru Mungu kwamba hakuna abiria aliyekufa, ila tu abiria tu ndio majeruhi wengine wameumia mikono mikono nini. Ndio baada ya muda kadhaa ndo akaja gari kubwa la kutoa, ndio ikaitoa ile gari ikaondoka nayo. Ile gari yeye wakati nashuka ilikuwa na speed ile gari. So hizi gari zilikuwa zina abiria kama ile kuwahi abiria. Kwa hiyo ile Hamad ndio maana afika chini hapo nakuta ile chizi yuko kati hapo. Kwa kuna kumkwepa ndio. Wito wangu mimi kwa mdereva siku zote nasema kwamba tuwe makini tu barabarani. Kwa sababu hizi habari za ukao unasema ngwani wa abiria hatimaye ndio kama matatizo kama yaliyotokea. Kwa sababu ilikuwa haina sababu wewe ya kuwahi, unawahi nini? Na barabarani ya watu wengi. Na kama unavyoona barabara kuna kila aina design watu wanavuka, wengine akili zao ziko sawa, wengine akili zao ziko sawa, wengine wana mawazo. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba tu madereva wawe makini tu barabarani.
Kwa majina naitwa Juma Hassani, mkazi wa Temeke hapo Keko Toroli hapo maduka mawili hapo. Ndio. Kipindi natoka Keko hivi nilikuwa naelekea Kinondoni mara moja hapo. Ndio nikakutana na wanaita nini mawinchi yale. Yaani dada juu anatokea huku inaelekea hivi. Umeona? Hata mimi napita hivi na unakuta inatolewa hapa gari. Kwa hiyo sikuweza kusimama kabla nikajua labda ni nini labda kimetokea. Nikaendelea na safari zangu. Hivi ndo narudi sasa hivi. Ndo nimepita hapa ili niangalie kilitokea kitu gani mpaka gari ikadondoka. Sababu hapa nimekuta kuna askari, kuna nini, watu kibao, mara bodaboda kibao. Yaani pote, yaani unaona maeneo haya hapa yote haya. Alikuwa wametapakaa watu yani, unajua? Ile gari ilikuwa ni ya Mabibo. Sema sikuangalia vizuri, lakini kama Mabibo hii inaelekea Vingunguti ile, kitu kama hicho kama sijakosea. Mabibo kama inaelekea Vingunguti.